Muomba Mungu kwa bidii ndiye ambaye atakufungulia milango ya baraka. Na Mungu ambaye unamuomba wewe ndio ambaye tunamuomba sisi. Mambo ni matatu tu: kuomba, kuamini pamoja na kusubiri.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa.
Oya, wewe mchumba.
Fresh. Bwana ndugu yangu, kiukweli mimi leo hali ni ngumu kinoma.
Ndio.
Nimejaribu kuforce lakini kila kitu kinagoma. Nikaona acha nimpokee rafiki yangu Philbert, pengine anaweza akaangalia namna ya mimi kupata chochote. Bwana ndugu yangu, mimi naomba unipe vitu vyako
Lete hiyo simu. Lete. Ah, tembea. Tembea nimewambia.
Mwizi!
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola,
ili nipambane nipate chochote nikasaidie watoto pale nyumbani. Si unajua
Mkubwa. Mimi mwenyewe nipo Serere hapa, nipo na unaona toka asubuhi na yangu bado haijafanyaje, haijasomeka. Mpaka pambia sijafanyaje, sijapata chochote. Labda tufanye kesho tuone tunafanyaje.
Basi poa, tuko pamoja.
Hamna.
Basi mimi kesho nitakucheki ndugu yangu.
Hamna noma.
moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui
Wapi tena, mbona na viatu?
Ndo natoka.
lini nitapata.
Sawa.
Alafu kitu kingine, sitaki nikuone tena unazurura mtaani. Cha kufanya unatakiwa ukae hapo. Ukae ndani. Hata hapo unapokaa sio sehemu sahihi. Mimi sitaki tena nisikie habari zako unazurura mtaani. Kumbuka wewe ni mwali, unakaribia kuolewa. Alafu nasikia sana umemdharau sana Tashi. Unamjibu kwa kiburi sana. Huo mheshimu sana. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo badilika sana mdogo wangu. Habari zako wewe na Masaki mimi sitaki kuzisikia hapa.
Kaka, naona sasa umevuka mipaka.
Brad,
Nakuaje Bladi?
fresh wapi?
Fresh tu maskani.
Ah, basi nakuja mara moja.
Ah, vipi kuna nini?
Kuna kimeo hapa nimekisalandua mtaa wa kati hapo, nataka ukakipush.
Ah, fresh basi utanikuta.
Ah, poa.
Haya poa.
Ulianza vizuri tu, lakini unaanza kuniletea mambo ya Masatu. Masatu hapa amehusikaje? Halafu huyo Tashi wenu nishakwambia simtaki. Kipi usichokielewa? Mimi nampenda Masatu na sio huyo Tashi.
Sikiliza wewe. Utake usipotaka, Tashi atakuoa. Kuolewa unaolewa.
Msinipangie. Kunipiga kwako wala kutobadilisha chochote. Bado nitaendelea kumpenda Masatu tu peke yake na wala sio mtu mwingine.
Na nitaendelea kukupiga hadi mpaka mwisho. Siku nyingine nikija kukuta wewe na Masatu, nitakufanya kitu kibaya.
Shikamoo.
Marahaba zako.
Poa. Mama, tumbo linaniuma na njaa.
Najua mwanangu, usijali, utakula muda sio mrefu, sawa?
Ila nadhani leo umerudi na kiasi ili niende kanunulie mahitaji yangu ya shule.
Sunga, kiukweli ndugu yangu, mpaka sasa hivi sijui na sijaona umuhimu wa mimi kukaa darasani kusoma kwa kipindi cha miaka yote hiyo. Bora wewe ndugu yangu, mpaka sasa hivi upo kwenye ajira yako toka ulipomaliza chuo, lakini kwangu imekuwa ni changamoto sana. Mpaka hizi kazi ambazo hazihitaji vyeti kuzipata kwangu pia imekuwa ni changamoto. Inanifikirisha sana. Muda mwingine ninawaza kwa sauti, nimekosea wapi? Nimefeli wapi? Ama ndio sina bahati? Najiona mwenye nuksi sana, kwa sababu nimejaribu hata kupita kwa waganga, lakini bado inakuwa ngumu. Kaka, huwezi amini, hata shilingi 100 ya kupeleka unga nyumbani inanikosa.
Pole sana kakangu, lakini nataka nikufahamishe kuwa changamoto zote zinapita tu. Ipo siku tutainuka kwa upya. Na kingine, kama binadamu, changamoto ni unpredictable.
Usijali mwanangu, kila kitu unachokihitaji utapata, sawa?
Sawa.
Hebu ngoja nakuja sasa hivi.
Sawa.
Najua Mungu unasikia maombi yangu. Siku moja na mimi nitaipata furaha yangu. Imani yangu kwako kubwa, e Mungu wangu.
Ni lazima tupitie changamoto ili tupate kujifunza.
Ni kweli kaka maneno yako, lakini aliyenacho hata kidogo ni tofauti na ambaye hana kabisa. Kuna unafuu kwa upande wenu, ila kwangu kaka hii imezidi. Oa, nimezunguka mpaka kwa waganga, lakini bado njia ni ile ile.
Hakuna unafuu wowote kwenye maisha yangu. Napiga magoti kumuomba Mungu kila itwapo leo, lakini shida bado hazikwepeki. Au Mungu mnayemuomba nyie yukoje? Maana mimi kila ninapoomba sifanikiwi. Au nibadili kanisa kaka?
No, sio kweli. Kanisa sio suluhisho la changamoto, bali Mungu pekee ndio suluhisho la changamoto zote. Ukimuomba Mungu kwa bidii ndiye ambaye atakufungulia milango ya baraka. Na Mungu ambaye unamuomba wewe ndio ambaye tunamuomba sisi. Mambo ni matatu tu: kuomba, kuamini pamoja na kusubiri. I mean kuwa mvumilivu.
Sawa, acha anyeshe. Acha anyeshe kaka. Tuone panapovuja.
Moyo unaniambia labda leo nitapata.
Karibu.
Asante, kwema.
Salama.
Samahani, nilikuwa na shida, naomba unisaidie kunifanyia mpango nipate pesa nyingine, nina shida nayo sana.
Wewe tena mkopo mwingine, hilo swala haliwezekani.
Mimi najua ndio kama nadaiwa, ndio maana nikaomba mkopo mwingine, na maana nikipata nakata tu nusu na balansia kwenye ule mkopo wa nyuma, afu hiyo nyingine nina shida nayo sana, ndio maana nilikuwa nimeomba tu niingizie tu mkopo mwingine katikati kabla sijamaliza.
Kwa vipi? Kama kaa inakuaje mwana?
Shwari.
Pangilia.
Kuna kimeo hapa nimekisalandua mtaa kati.
Ah, ndo kile kimeo nini?
Eh.
Ah, fresh mwana. Hichi kinafaa, hiki kinaenda shilingi ngapi mwana?
Kwa hiyo wewe force mwanangu, hapo mimi buku 5 tu inanitosha.
Au sio?
Eh, sijajua wewe utakataje hapo. Taje.
Ah, sema nini kinauzika hiki mwanangu, bado kabisa. Alafu mbona mwanangu umekiacha oni mwanangu mwenye nacho akikipigia?
Si unajua tena nilikuwa kwenye pilika pilika. Nilikuwa hata sina wazo hilo kabisa.
Eh. Sema nini fresh? Oya. Isimu umempiga nani mwana?
Kuna limshangaza hapo kati kwa limezubazuba. Si unajua tena hatuangaliage sura sisi.
Oya, mwanangu kuna namba yangu mwana.
Hapo ulipo na madeni kibao na bado unanisumbua katika marejesho. Yaani fomu zako zenyewe hata haziwezi kukubaliwa. Hilo swala lishakuwa gumu na sina cha kukusaidia.
Fanya tu unisaidie mwanzo, nimekwama.
Nishakwambia haiwezekani, na hapa ulipo unanichelewesha na safari zangu, haiwezekani.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza.
Namba yako kivipi tena?
Ah, si hapa namba yangu mwanangu, hii hapa. Hii hapa si namba yangu hii.
Michezo hiyo. Namba yako kivipi tena? Wewe nimekuelezeaje hapa?
Ah. Namba ya shemeji pia mwanangu, hii simu ya sister. Oya, hii simu ya sister yangu mwanangu, namba ya shemeji hii hapa, hapa namba yangu, hapa namba ya shemeji imeseviwa mume wangu, hii hapa namba yangu imeseviwa Masatu, hii hapa mwanangu.
Wewe unaita michezo ndugu yangu. Ukuta umeisave hapa hapa je?
Oya, acha masiala mwanangu, niko serious. Sijasave wala nini, mimi nakwambia hii hapa namba ya shemeji, hapa namba yangu, alafu naleta misondo. Sikia. Oya, umemwibia nini na nini sister? Ukiacha simu kingine nini umemwibia?
Ni simu tu.
Simu tu sio? Tipex nakufahamu mwanangu, nakufahamu nyama, nakufahamu. Oya, sema ukweli mwanangu, umemwibia sister simu pamoja na nini?
Nimechukua tu simu na naniliu tu na hela tu, si unajua tena.
Oya sikia Tipex mwanangu. Nakupa muda mchache sana, nenda kaitafute hiyo pesa uniletee hapa. Natakiwa nimrudishie sister hivi vitu mwanangu. Tena ikiwezekana kabisa kama hutofanya hivyo mimi na wewe urafiki unaisha mwanangu.
Kivipi yani?
Oya mimi sitaki kuniuliza kivipi, tafuta pesa niletee nimrudishie sister mwanangu. Hichi kisimu nampelekea sasa hivi. Tafuta hiyo pesa uniletee.
Wewe jamaa ndo kashanidhulumu tayari. Si michezo hii.
Moyo umeniambia labda leo nitapata. Naishia tu kumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha